This is Wakonta. Karibuni kwenye YouTube channel yangu. Kuhusu ajali yangu. So, hili ni swali ambalo naulizwa na kila mtu. Kuna baadhi wanajua nini kilitokea, ila wengi hawajui nini kilinitokea mpaka nika paralyze. To be honest, ni kitu ambacho huwa sipendi kukiongelea sana. Japokuwa naulizwa sana, lakini pia huwa sipendi kukisema sana. Lakini haina budi kukisema kwa sababu nilisema mimi nitakuwa kama ambassador wa watu wenye spinal cord injury, na yani nitawaunganisha kati ya watu wazima na watu wenye spinal cord injury. Kupitia mimi mtapata kujua zaidi kuhusiana na spinal cord injury. Nilipata ajali ya gari, ilikuwa mwaka 2012. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya graduation yangu ya form 6. Ilikuwa ni mida ya saa 5, saa 5 kama sikosei, saa 4 au saa 5. Tulikuwa tunajiandaa na graduation. So tukiwa shule, mimi na wenzangu tulikuwa tumejipanga mistari, tunasubiria mgeni rasmi aje. Kwa hiyo kila mtu alikuwa kwenye shamra shamra. Nakumbuka tulikuwa tumevaa majoho, kwa hiyo yani kila mtu alikuwa anafurahia, anajiangalia alivyovaa joho na nini. Kwa hiyo ilikuwa ni muda wa furaha. Kulikuwa na wapiga picha hapo. Kwa hiyo tulikuwa mimi na wenzangu, baadhi walikuwa wamepanga mistari kama tulivyoambiwa tupange mistari. Mimi na rafiki zangu wachache tulikuwa hatuko kwenye mistari. Tulikuwa tunatafuta wapiga picha ili tupige picha, yani tulikuwa tunazunguka yani. Tunazunguka huku tukiona ITV tunafuata ITV, tukiona sijui mpiga picha, yani tulikuwa tunahangaika, yani ilikuwa ni tuna furaha. Basi mimi sijui nini kilitokea pale, lakini nikajikuta yani dakika moja niko pale, dakika iliyofuata nikajikuta niko hospitali. Basi baadaye ndo nikaja kuhadisiwa ilivyokuwa kwamba kuna mwenzetu mmoja mwanafunzi alikuwa na sisi pale. Sasa ndugu yake akaja. Alipokuja akamfuata kwenye gari. Anasema kwenye gari huyo ndugu yake hakuzima gari, kitu kama hicho. Kwa hiyo yule dada akaingia kwenye gari. Alipofika kwenye gari, hamna mtu anajua nini kilitokea, lakini baada ya kuingia watu wakashangaa gari linaanza kurudi nyuma, spidi kali sana. Basi walioona wakawa wamekimbia nadhani. Mimi sikumbuki kabisa kuona gari wala sikumbuki kusikia chochote yani, sikuona kitu chochote yani. So wanasema lile gari lilivyorudi nyuma spidi kali likawa linagonga watu ambao linakutana nao make, yani gari liko kwa mbali hivi kama sema kama mita 20 nadhani. Alafu wanafunzi wako kwa huko nyuma. Wako randomly, yani ni reception pale. Wako randomly, kila mmoja yuko na shughuli yake. Sasa gari likarudi nyuma waliko wanafunzi. Kwa hiyo kila mtu anakimbia kwake na gari lenyewe halina mwelekeo. Yule aliyekuwa analiendesha anaambiwa simamisha, funga breki, badala ya kufunga breki nadhani ndo anakanyaga mafuta zaidi. Kwa hiyo likaenda speed mpaka likaenda kusimama kwenye mti. Kwa hiyo tulioko hapo katikati tukawa kama sijui hata niligongwa na gari, sijui nilianguka, sijui, ila baada ya hilo gari kupita watu wakanikuta nimeanguka chini. Tukawa tumechukuliwa tukapelekwa hospitali ya Magunga Korogwe Tanga. Basi mimi nimefika pale hospitali sijitambui, Nimekuja kujitambua karibu saa 1 usiku nadhani kama sikosei masaa. Saa 1 usiku nimeamka. Kwanza nilishtuka kabla ya saa 1 usiku. Nilivyoshtuka nikawa nasikia watu wanapiga kelele. Wanasema wanalia, yani wanalia, mara mtu analia mguu wangu sijui umefanya nini, sijui mkono wangu umefanya nini. Sasa yani kama nina maruerue, nasema kwa nini watu wanalia vitu ambavyo sielewi. Basi nikawa kama nimerudi tena usingizini. Baadaye mida ya kama saa 1 ndo nikashtuka. Niliposhtuka nikajikuta niko wodini. Sasa niliposhtuka nilikuwa tayari nimesha paralyze tayari. Sasa kuparalyze sijui nikuelezee namna gani. Lakini yani nilikuwa nahisi kichwa tu. Kichwa changu ndo nakisikia, yani najua kilipo. Sisikii mikono, sisikii miguu, sisikii kitu chochote. Sijui kama nimelala au sijui kama nimesimama. Yaani sina sense of position wala, yani ilikuwa iliniogopesha nikawa sielewi sasa nimekatwa kichwa au nimefanya nini. Kwa hiyo kitu cha kwanza nilivyojisikia tu vile, kitu cha kwanza nikaanza kuscream, napiga kelele. Miguu yangu imefanya nini? Miguu yangu imeenda wapi? Mikono yangu imefanya nini? Mbona sioni mikono yangu? Mbona nini? Mbona nini? Nikapiga. Sasa wanafunzi walikuwepo, lakini daktari aliyekuwa amenihudumia alikuwa amewaambia kwamba haruhusiwi mtu yeyote kunishika. Kwa hiyo nilivyoamka wakaenda kumuita daktari. Daktari akaja mbio, akawa kama ananituliza. Ananiambia kwamba nimepata ajali na nimepata ganzi. Kwa hiyo natakiwa tu nitulie, watanitibu alafu itarudi tena kama kawaida. Basi mimi nikamwamini yule daktari, nikaacha kupiga kelele, na akanielezea kwa nini sisikii miguu yangu na mikono, akaniambia kwamba ni ganzi, nitulie tu, atanitibu, nitapona. Nachotakiwa tu nile, ninywe maji, basi. Basi nikamwamini yule daktari na akaniambia mama anakuja, baba anakuja, wadogo zangu wanakuja na ndugu zangu wengi wanakuja. Basi nilipoambiwa hivyo mimi nikapata amani kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Basi kwa hiyo ikawa hivyo siku hiyo ndio ikawa mwanzo wa hii safari ambayo ni sikujua kama ingechukua muda mrefu hivi, kwa sababu yani sikutegemea. Nilikuwa bado kama siku 5 tuanze mtihani wa taifa wa form 6. Kwa hiyo nilikuwa najua ni kama yani maki nilikuwa sijaumia sehemu nyingi. Niliumia kichwani, yes, niliumia kichwani, kisogoni kidogo. Alafu niliumia na mguuni. Sasa vidonda vilikuwa hata haviumi. Hichi cha mguuni hata nilikuwa sijui kama kina exist. Hichi cha kisogoni ndio kidogo kilikuwa kinauma. Sasa nilikuwa najiona nina majeraha machache, kwa hiyo nilikuwa najipa labda siku, kesho yake labda. Kesho yake natoka. Sikujua kama ingechukua muda mrefu hivi. Alafu nilikuwa sijui yani kitu chochote kuhusu sijui uti wa mgongo. Najua tulisoma kuhusu uti wa mgongo na nini, lakini sikujua kama ina effect kubwa kiasi hichi kwenye mwili yani. Basi siku hiyo nilivyoamka sasa siku hiyo, sijui nadhani niseme sikulala tena mpaka siku kama 30 hivi au 40, nikabaki macho. Sasa masaa yakaanza kuacha kwenda. Yaani dakika haiendi. Nimeambiwa kwamba tuseme labda ilikuwa saa 1, nikaambiwa wazazi wako wameondoka, wanakuja kukuchukua. Baada ya dakika 5 nauliza tena, wamefika wapi? Yaani naona kama nimeshakaa kama masaa 12 labda. Basi sasa ikasa, yaani muda ukawa kama umesimama hivi.
Ndio nikaanza kusikia sasa maumivu ya kichwa. Kichwa kikawa kinawaka moto, alafu siwezi kuinuka kichwa. Na nikawa siwezi kula, siwezi kunywa, sauti imepotea, siwezi kupumua. Sina mashine lakini ila tu inakuwa kama mzito wa kupumua. Basi nikalala hapo usiku, ndugu zangu wakaja, sikumbuki hata kuwaona vizuri. Jinsi muda unavyoenda ndo jinsi ninavyozidi kuchoka, jinsi muda unavyoenda. Kwa hiyo mpaka wanafika hata sijui tena. Siko kwamba niko unconscious, hapana. Ila ni sielewi vizuri vitu vinavyoendelea. Kesho yake mida ya saa, kesho yake mchana nadhani, ile hospitali haikuwa na ambulance. Kwa hiyo ambulance ilifuatwa Tanga, ilifuatwa Tanga. Ikaletwa pale, nikachukuliwa na bibi yangu na babu yangu kwa ajili ya kuletwa Muhimbili. Basi nikaja mpaka Muhimbili. Ilikuwa tarehe 2 mwezi wa pili. Nimefika Muhimbili siku hiyo hiyo jioni. Tumefika pale tukaambiwa madaktari wamegoma. Kuna mgomo wa madaktari. Kwa hiyo nikapokelewa na wanajeshi. Madaktari wanajeshi. Tukapelekwa ICU na kina baba na mama na wadogo zangu nao wakawa tayari wamefika, tukakutana nao, nikakutana nao Muhimbili. Nikapelekwa ICU, wakaniwekea mashine zile na nini. Hata hawakunifanya kitu, wakawa tu wakasema kwamba madaktari wamegoma, kwa hiyo tutakufanyia tu first aid alafu utasubiria. Sasa niko kwenye critical condition, ni lazima nifanyiwe operation. Ukipata maana nilikuwa nimepata mgandamizo kwenye C4, kwenye yes, nilikuwa ni C3 ilisogea, ilikuwa displaced, alafu C4 ilikuwa imesagika, imegandamiza uti wa mgongo. Sasa I needed kwamba wanifanyie wa release pressure saa ile ile, na ndio kitu ambacho kinashauriwa kwenye spinal cord injury. Mtu akipata spinal cord injury inapaswa atolewe pressure yani haraka. But kwa bahati mbaya hakukuwa na madaktari. Kwa hiyo wale madaktari waliokuwepo wakanifunga jiwe kichwani. Wakanifunga jiwe la kilo 4. Yeah, that was it. Nikaambiwa kwamba naenda wodini, nipelekwe wodini nisubirie mpaka madaktari watakaporudi tena kazini. Basi nikapelekwa wodini. Nimefika wodini nikapokelewa na nesi. Kwanza walivyoniona tu wakauliza naumwa nini, akaambiwa ana spinal cord injury. Manesi wakamwambia huyu hatoki leo wala kesho, mwekeni kule mwisho kabisa. Basi nikawekwa kitanda cha mwisho kabisa. Nikalala pale siku ya kwanza. Kipindi hicho sasa na maumivu ya kichwa makali. Mama yangu yaani hospitali pale wodini hawaruhusu mtu kukaa. Basi ikabidi atolewe nje, nikabaki mimi peke yangu. Sasa nilikuwa nakaukiwa sana, ni koo inakaukiwa maji. Muda wote naitaka kunywa maji, naitaka kunywa. Sasa mazingira ya leo hospitali yalikuwa ni sio mazuri. Sio mazuri kabisa, na nilikuwa sina sauti. Kwa hiyo ule usiku wa kwanza ulikuwa mgumu sana yani. Nikitaka maji, watu hawanisikii, alafu siwezi kufanya chochote. Basi ikapita, asubuhi ikafika, mama akaja. Sikujua hata kwa nini ameniacha, maana nilipitia usingizi, sikujua kwa nini aliniacha. Basi asubuhi akaja, nikawa naambia mama, kwa nini umeniacha peke yangu?
Mama akanielezea, hamna kitu kina make sense, yani hata nikikuuliza kitu kunijibu, yani mimi sijui hata umeniambia nini. Basi wakaanza kufuatilia sasa. Basi baadaye wakaruhusiwa kuzunguka kutafuta madaktari, wakaambiwa hamna daktari yoyote ambaye anaweza akamtibu wala, kwa hiyo inabidi tu asubiri akae hapo hospitali asubiri kama wenzake wanavyosubiri. Na watu wakawa wanawaambia kina mama kwamba maki, yani walikuwa wako tayari kufanya chochote, yani watafute hata daktari private wampe hela yoyote ambayo anataka aje, yani afanye tu hiyo operation haraka iwezekanavyo. Manesi na watu wa pale hospitali wakawa wanawaambia kina mama kwamba yani wasihangaike, hamna kitu, yani wanapoteza hela pale. Hamna mgonjwa ambaye anaumia shingo alafu akapona, mnapoteza hela, tunzeni tu hizo hela zenu. Basi nadhani hawakusikiliza walichoambiwa, wakaendelea hivyo kuhangaika, lakini pale Muhimbili madaktari walikuwa wamesimamia msimamo wao. Kwa hiyo nikakaa kama siku 18 nimelala kitandani na jiwe kichwani la kilo 4, wakiamini kwamba ile jiwe lingesaidia. Basi hospitali nikawa nimepata vidonda, nilipata attack kama mara mbili ya kushindwa kupumua kabisa. Muhimbili pale hakuna hata, hakukuwa na mtungi wa gesi pale nilipokuwa. Yaani ilikuwa ni mbaya, yaani ni tuseme ni Mungu tu niliweza kusurvive zile siku 18, kwa sababu ni kweli manesi wanaposema kwamba watu wa survive, ni kweli mimi nilishuhudia kabisa kwa macho yangu mwenyewe. Walikuwa wanakuja watu ambao wameumia kama mimi, wanakaa siku 2, huyu anaondoa, anakaa siku 2 tayari anafariki. Kwa hiyo wakawa wanakuja wanaondoka, wanakuja hivyo, nikawa kama nimebaki mimi peke yangu pale ambaye nimeumia shingo. Siku 18 ni nyingi kwa ile hali ambayo nilikuwa nayo. Nilikuwa ninashindwa kupumua, watu wakija kunisalimia, wakizunguka tu hivi karibu na kichwa changu tayari siwezi tena kupumua, inabidi nitafutiwe mtungi wa gesi. Basi kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu sina namna nyingine ya kuelezea jinsi niliweza kusurvive zile siku 18. Ilipofika siku ya 19, madaktari wakawa wamemaliza mgomo, nadhani sijui nini kiliendelea, lakini ikawa operations zimeanza kufanywa. Basi nikawekwa kwenye foleni kufanyika. Basi tena ilikuwa ni Ijumaa. Basi ikabidi wakaniahirishia, nilikuwa nishafungwa na vile video wanavyofunga mkononi. Wakaniahirishia operation siku hiyo, yani ikawa ndo kutoa damu. Rafiki zangu wakawa wamenitolea, ndugu zangu wakanitolea, na mimi ndo nikapewa damu. Nikapewa kama damu tatu, sijui ndo lita 3, vifuko vitatu. Nikawekewa damu siku ile Ijumaa yote nadhani na Jumamosi. Jumapili nikapumzika. Jumatatu nikapangiwa tena kufanyiwa operation. Imefika usiku wamekuja kunifunga hiyo, wanafunga mkononi. Nikakutwa tena nina homa. Mtu mwenye homa hawezi akafanyiwa operation mpaka homa ishuke. Basi nikaomba tu wanifunge hivyo hivyo, labda asubuhi homa itakuwa imeshaisha. Basi kweli usiku kucha homa ikawa haijaisha, kwa hiyo tukawa wanaipunguza, wananikanda, wananifanya nini, yani ili homa ipungue, siku hiyo isipite. Maana nilikuwa nimeshachoka, siwezi tena yani nimechoka, sijui niseme nini. Yani niko tu nataka ni mtu ukiwa unaumwa kuna hali fulani hivi. Yani kama sijui ndani kwa ndani unajiambia Ngoja ni hold on, ngoja ni hold on, yani ndani kwa ndani nakuwa sifanyiwa operation nilikuwa nimelala, miguu iko juu, kichwa kiko chini. Alafu sio chini sana, niko tilted kidogo. Alafu kichwani nimefungwa jiwe linaning'inia, ni linavuta. Kama unaona hichi hapa shingoni kwangu, hapa ndo sehemu ambayo walikata, wakatoa kile kipingili ambacho kilikuwa kimesagika kabisa. Alafu kile ambacho kilikuwa kiko displaced nadhani wakakirudishia. Kwa kama ameniwekea chuma, nadhani sio chuma, vitu vyao wanavyoweka. Basi baada ya kama siku 5 hivi, baada ya kama siku 5 nikawa nimepona kidogo, nikawa shingo imepona, nimeanza kuonyesha improvement, nikaanza kusikia mwili wangu kama unapitisha sijui hisia niseme, nasikia kama mapanga. Nilikuwa naelezea kwamba nasikia kama mapanga miguuni na mikononi. Basi yeah, kila mtu hapo alikuwa na matumaini kwamba tayari, yaani unajua ukifika hospitali watu daktari anakuambia ukweli, anakuambia ugonjwa wako uko hivi na hivi. Basi mimi wakawa wameniambia kwamba umeparalyze na hii situation ulionayo mpaka sasa hivi madaktari hatuna tiba nayo. Basi mimi nikawa nasema madaktari mnasemaga tu hivyo, ila kila mtu anapona kivyake vyake. Basi kweli wiki ya kwanza ikapita, wakawa wananiambia, madaktari kila siku wanakuja wananiangalia, anaendeleaje, anaendeleaje, nawaelezea. Basi hadi wiki kama ya tatu hivi, improvement zilikuja haraka baada ya operation ya haraka. Mara nikaanza mabega yakawa yanaji, yaani ukinishika unasikia nimetikisa bega. Mwili pia ukaanza kurudi kiasi. Nikaanza kupumua mwenyewe, nikaanza kuongea, sauti ikawa haisikiki lakini ukinisogelea hivi unasikia. Nikaanza kufundishwa kupumua, nilikuwa nafundishwa jinsi ya kupumua mwenyewe, nikaanza kufundishwa jinsi ya kukohoa, jinsi ya kuongea, na hivyo vitu vilikuwa vimesizi. Baadaye nikarudi kwenye physio, nikaingia kwenye physio. Bahati mbaya nilikuwa na kidonda pale kulala ule mwezi mmoja, nikasababisha nikapata kidonda kikubwa, bed sore. Basi ikabidi nifanye mazoezi nacho kwa sababu ilifikia muda wa mazoezi na kidonda bado hakijapona, lakini ikabidi nifanye mazoezi hivyo. Kwa nikaanza mazoezi taratibu taratibu. Nimefanya mazoezi kama wiki 2-3 hivi. Shingo yangu ikawa iko stable, lakini bado nilikuwa natumia ile neck collar. Basi nikaruhusiwa kutoka hospitali. Ilikuwa nadhani mwezi wa 5, nimeingia mwezi wa pili, nimeruhusiwa kutoka hospitali mwezi wa 5 tarehe 10. Nakumbuka imefika kipindi cha kutoka hospitali, mimi nafurahi. Sema hapo mikono haijaanza kufanya kazi yote la miguu. Nafurahi kwamba hatimaye natoka hospitali, maana nilikuwa nimechoka, yaani nimechoka, hospitali inachosha sana. Mama hapo anaambiwa kwamba mimi natoka hospitali anaanza kulia. Hataki nitoke.
Atatokaje? Mimi nitampeleka wapi? Maana hospitali pale si wanakufanyia kila kitu, wanakubeba, wanakutoa huko, wanakutoa huko, afu muda wote umeshinda umelala. Sasa nyumbani unampeleka wapi? Mimi nitampeleka wapi? Bado hajapona na nini, analia, hataki madaktari wamtoe. Mimi kila daktari akija naambia nataka kutoka. Basi ilipofika wiki ijayo madaktari wakawa wameapprove kwamba nitoke. Basi nikawa nimetoka hospitali, nikaenda kuanza maisha mengine ambayo ni magumu kuliko hata yale ya hospitali. Kwa sababu ukiwa hospitali pale, kwanza watu wote mnaumwa, alafu manesi wapo, alafu madaktari wapo. Kwa hiyo inakuwa kama vile jinsi ukiwa unaendelea vizuri, yani inakuwa kama vile wewe si ndio umepona, yani situation iko light kidogo hospitali. Ukiwa paralyzed, yani ni afadhali kuwa hospitali kuliko kutoka nje. Sasa ukitoka nje maana unakutana na walio wazima. Kila mtu anakushangaa wewe, kila mtu anakupa pole wewe, kila mtu yani ikawa ngumu. Yani ukitoka nje ya hospitali ndo unajua kwamba kumbe mimi ndo naumwa, yani kumbe ninaumwa kwa kiasi.